Kitu gani ambacho watu wengi hawajui wakifika eneo hili? Kitu gani hawakijui wakija tu eneo hili, kuna kitu gani ambacho kinapatikana hapa?
Ambacho hapa sisi ni mafundi wa nani, wa mageti. Kuna mafundi wa magari hapa.
Ndio. Kwa hiyo ikija mbovu inakuwa nzima.
Vinapatikana vitu. Inakuwa nzima.
Hapa utani hapa unakuaje hapa Simba na Yanga?
Utani wetu ni wa amani. Hakuna ugomvi.
Amani hapa.
Huyu bwana ni Simba, lakini akija hapa tunapigizana makelele, lakini mwisho wa siku ni furaha, tunacheka fresh yani.
Akifungwa huyo. Inaisha hiyo. Wakati wanamleta Moses Phiri, mlikuwa mnawaonaje?
Jamaa walikuwa wanaona kama mleta Messi hapa.
Na unavyomuona vipi sasa hivi?
Sasa hivi cha mtoto.
Kivipi?
Kwetu hatambi.
Chambulie.
Hatambi Phiri. Anatamba kwa nani sasa?
Wanasema nyinyi pale katika uwanja wa Benjamin kama kuna yani mnazika sana pale.
Kuzika nini? Kuzika mpira. Hivi sasa hivi tufanye wao wazike vya kuzika, afu waitafute Barcelona au Madrid waje wacheze nayo hapa tuone watafunga. Mpira ndo unafunga, yani mguu ni mpira.
Mpira ndio unachezeka, boli unatembea.
Kitu kama hicho yani.
Azam nyinyi mlitoka na usare 2-2. Alafu Simba imeshindikana. Tatizo nini? Wachezaji au kocha?
Kwa kocha anaweza kusema ni wachezaji. Kwa sababu mchezaji akiwa mzuri, kocha kama Mgunda amesha draw na Yanga, na alisha draw na Yanga tuseme kwenye dakika 90 tumekutana, tukatoka tukaingia kwenye matuta tukawatoa. Kwa hiyo huwezi kusema kama ni kocha mbaya na akiwa na timu dhaifu kama Coast.
Coastal.
Kwa hiyo huwezi kusema kocha mbaya. Wachezaji pale bado.
Wachezaji wanamwangusha.
Wachezaji wamechoka wengine.
Kwa hiyo inaonekana wale waliokuwa nao wale kuna ipo haja ya kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji wengi wa kuongezea.
Kuongeza Kwa mfano ndugu zetu wake na ndugu yetu Leonardo Boko tayari muda kishacheza muda mrefu, Nyoni kishacheza muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo ni binadamu anachoka, anafika kipindi anachoka. Kwa hiyo kuna vitu wanatakiwa waongeze pale.
Wamechoka. Ndio.
Kama wanataka kweli upinzani kabisa na Yanga waongeze.
Mama Ongeze wengine. Ndio bwana.
Lakini watakuwa wanalaumu makocha kila siku watafukuza. Toka kaja Nabi, kocha wangapi wameshafukuza hapa?
Umeona sasa?
Kwa hiyo utasema wote ni wabovu wa makocha.
Haiwezekani.
Ndio hivyo.
Brother, kuna kitu utakusema hapo ukawa unanivuta nani hapo, ngoja nisogeze kiti. Kuna kitu kuniambia pale mwanzo. Wewe uko unataka kusemaje?
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Hawa mashabiki wa Yanga wanashindwa kuipa heshima Simba Sports Club ambayo ndio pekee inayowakilisha sisi.
Hapo sasa. Nchi.
Jana dakika 24 wangekuwa na akili hawa wangejiongeza kwanza kuwaza. Hawa watu wamesimama dakika 24 jana kuazimisha miaka 24 pasina kufika kwenye hatua ya makundi. Hatua ya makundi hawajawahi kufika. Hivi hawakuja kufika robo finali hawa, tutakaa sisi hapa.
Wewe unavyowaona inakuita kwaje?
Hapa tu ni kala, yani mji mzima leo ni fujo. Hebu wewe, hawa wakija kufika sisi, Simba ni timu kubwa sana bro.
Na ndio maana wanasherehekea kufungwa kwenu.
Yaani ndio maana unaona yani leo umejawa na furaha, wengine walikuwa wanatakiwa kuja lakini wamekuja.
Kwa kina nani? Kwa mfano kama nani haitakiwa asije.
Leo walikuwa kwenye likizo leo. Lakini kimsiku kimemtoa nini huko?
Kaje kijiweni hapa.
Nataka asubuhi tu ndio hivyo eka eka tu.
Lakini anasema inapokopo Simba si ndo Yanga inakuwepo, si ndo?
Sasa mimi hawa mimi nilichowaona ni wanaipenda sana Simba.
Ila
Wanaikubali ila kuongea tu mbele za watu hivyo hawezi.
kwa ndo sasa kama shabiki wa Simba anavyompenda Mayele anatetemea chooni.
Huyu Al Hilal ambaye akamtoa sisi tumeshampiga.
Hapa.
Na sisi tunatoka nani kule tunamwambia bwana sisi tuende basi huko tukupe huyu kama huyo kama inawezekana.
Kama akasemaje?
Yeye anasema sasa hivi tena maneno pale pale.
Yamerudi pale pale.
Kwa watu ni watu ambao hawaishiwi maneno. Kila siku ni maneno, kwa sisi tushawazoea. Ila sisi bado tunaendelea kuwakilisha nchi, hatuna tatizo na hilo. Mama Samia alitambua hilo.
Na wiki mbili zijazo watacheza dhidi ya Afrikani hapa.
Ndio.
Wiki moja tu.
Ndio.
Nafikiri wiki ijayo wewe unawaambia nini wale wa Tunisia wanakuja hapa?
Mimi ninachowaambia wajitahadhari. Wakitaka wajue wale mabwana wakaulize Kipanga kule. Watu wa Zanzibar wale walichofanywa.
Sawa.
Kelele hizi zitaisha. Tarehe 2. Zitaisha hizi kelele.
Unaniahidi mimi nirudi tena hapa?
Hapo utakuta mtu utanikuta peke yangu hapa. Na kuhakikishia hilo.
Kwa mimi nije sasa hiyo siku.
Utakuja siku hiyo hapa baada ya game kumalizika, hata kesho yake utaona mtu ndani ya siku 2 hapa.
Baada ya game kumalizika. Huu umati wote unakuta hapa stop.
Wote hawatakuwepo. Hawa kelele zao mwisho tarehe 2 tu.
Wewe.
Wote tulio Tunisia waje hapa.
Au sio?
Mtazamaji, unachokisikia hapa ni tambo na hiyo yote ni Simba na Yanga. Ndivyo ambavyo sisi wa Tanzania tunaburudika na kufurahi na timu zetu. Kila ambacho kimezungumzwa hapa mimi siongezi chochote. Mama amefurahi pale, yeye amemzungumzia Mayele, lakini shabiki wa Simba anasema yeye yuko peke yake, hawa wote hawa ni wananchi. Yaani amejaribu kuimba nao hawa. Mimi ni ahidi kwamba baada ya gemu ya tarehe 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga Afrika dhidi ya Africain Tunisia wale, ikishapigwa hapo kusaka tiketi inaitwa playoff. Kusaka tiketi ya kuingia katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Matokeo yoyote yatakayopatikana katika uwanja wa Benjamin Mkapa yatanirudisha tena hapa Mwembe Chai ya Magomeni. Na kumaliza hilo mimi niseme sina la ziada. Kutoka hapa. Jina langu ni David Felician kutoka J&R Mtita TV. Subscribe hapo, like, comment ili upate habari zote za kimichezo, na kama unahitaji nitembelee eneo ambalo wewe unaishi, wewe niandikie message, mimi nitakuja. Nikushukuru.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.